Bwana ainuliwe. Majina wananiita Judith Akumu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe ninatoka Busia. Bwana Yesu asifiwe. Vile nilivyokuwa nafuatilia hii kanisa ya Eden huko kwa TV, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninajengwa na mafundisho, hata ndiye nimefanya zaidi, nikasema ni lazima nitafika penye hii mkutano iko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ainuliwe. Lakini nashukuru Mungu zaidi, tangu niingie hapa jana, ninaona kwamba yani nina amani, nina furaha, naona hata mwili wangu uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu nimepata mafundisho, Baba anatufundisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ainuliwe. Ninaona upendo na ibada iko sawa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yani ninaishi amani ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ainuliwe. Ndio maana naendelea kusema kwamba hata walio nyumbani wanayeangalia TV, tafadhali hapa ni mahali pazuri zaidi, mahali pa kujengeka, mahali pa kusimamisha imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ana hata inanipea moyo. Yaani natamani ya kwamba hata ingekuwa iko Busia, ningefurahia sana.
Busia tutakuja.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ainuliwe. Hata ninatamani sana watu wangu wa Busia wangekuja, hata kama hii mkutano bado inaendelea, wapate kubarikiwa na kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ainuliwe. Kwa sababu hii baada ni baada nyingine kubwa, baada ya mafuta, baada ya neema, kuna mafundisho zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ambao naona kwamba mahali ambao niko ama nilikuwa ninaona kwamba kumbe nilikuwa bado niko chini. Lakini vile niliingia hapa ninaona kwamba kumbe kuna neema kubwa na kuna mafundisho ya hali.
Namna gani?
Neema, Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Nabii Asheri, yani hata huko nyumbani, nikiwa nyumbani kwa nyumba, saa zingine hata nalala usiku saa 6 ama saa 7. Bwana Yesu asifiwe. Nikifuatilia mafundisho yake na nyimbo zake, yani Bwana Yesu asifiwe. Yani ukiwa kwa TV ukitazama runinga, Bwana Yesu asifiwe, unajazwa. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi kufika mahali hapa ni kwa sababu ya kutazama runinga. Kwa sababu ninaona mafundisho, ninaona ibada yake iko sawa hata Nairobi, hata Chango na nini Kawangware huko penye ibada zake ziko. Ninakifuatilia, ninaona kwamba yani ni mtu wa mafundisho, ni mtu aliyojazwa na mafuta, ni mtu anayefufua hata ukiwa na mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ainuliwe. Yani unapata uponyaji. Asifiwe.
Amen.
Mimi mwenyewe nilikuwa ninamuona kwa runinga, lakini niliposikia kwamba anakuja Lung'anyiro, nilienda huko. Vile nilienda nikaombewa. Tangu hiyo siku nilikuwa na shida ya tumbo, ulcers. Tangu hiyo siku nilikuwa situmii majani, lakini tangu aniombee ninatumia majani, sukuma na kula. Sasa hivi nasikia amani.
Asifiwe tena. Mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ambao amenitoa hadi nimefika mahali hapa. Mimi kwa kujua kanisa la Eden ni kupitia TV. Kwa maana kuna mahali nilifika mahali mpaka nikaamua hata kama siendi kanisa afadhali hata nikae niangalie TV itanisongesha mahali kutoka hatua yenye niko kufika hatua ingine. Kuna wakati nilipotazama katika TV,
Pengine kwa majina, sijui kama umeanza na majina na mahali penye unatoka.
kwa majina ni Rose Maraka, nilikuwa nimesahau. Nikatazama kwa TV, kuna wakati nilikuwa ninaumia mguu, na hii mguu niliumwa kitu kama miaka 4. Baridi ikiingia mguu inaanza kuuma kuanzia asubuhi kufika jua ikiwaka niko mzima, ikifika jioni tena mguu inauma. Lakini kupitia kwa TV nilipata hiyo kitu, mguu iliniuma tu usiku kufika asubuhi na nikawa niko sawa. Na nikajua ya kwamba mtumishi anafanya kazi ambayo Mungu alimpa. Hajawacha watu wake waangamie. Ndiposa kila mara nikiwa nyumbani huwa ninatazama TV. Hata ninaweza pita station zingine zote, pita Manyuru, Ezekiel, nini yote akina Ng'ang'a, lakini ikifika tu mahali pale na ninasimamisha hapo. Ndiposa ninaifurahia. Ingawaje nimekaa muda mrefu naangalianga tu kwa TV. Na nikaambiwa ya kwamba iko Chango na sikuwa nimepata muda wa kuingia. Wakati walitembea jana nikawaambia kwa neema zake Mwenyezi Mungu nitajaribu. Na naishi Kidinye hapo kwa junction ukienda kwa shule.
Kidinye kwa upande wa gani?
Oh, but iko hapa Vihiga.
Makutano hapo. Iko Vihiga hapa. Hapo ndipo nilipobarikiwa na hili kanisa, na ninajua ya kwamba Mungu anatenda kazi yake, na hata katika mtumishi wake amempa kibali na azidi kumpa kibali ili akasaidia na wengine wale ambao hawajafika kumtazama, nao wakajua ya kwamba kazi anayofanya ni kazi aliyopewa na Mungu, sio kazi ya binadamu.
Na huu mguu wako uliokuwa umekuuma kwa muda upi?
Mimi story yangu ni kubwa.
Ni kubwa, so itahitaji muda pia, si ndio?
Ni kubwa kwa maana wakati nilikuwa sijamjua Mungu nilikuwa mtu mbaya sana.
Ni kubwa zaidi.
Nilikuwa mtu wa vita, mtu wa matusi, yani sikuwa ninaheshimika hata kidogo. Lakini nilikuja nikashikwa na ugonjwa, sura ikaharibika, kujikuna kuna maji ikitoka. Sikupata hata msaidizi wowote ambaye angeweza kunisaidia. Ugonjwa ambaye haikupata hata dawa, haikusikia. Lakini wakati nilipokaa wengine wamelala, nikaanza kuuliza Mungu, Mungu, mimi nimekosea wapi? Niambie makosa yangu. Hili nikafahamu, nitubu, nitoke ndani ya hili. Ikiwa ni la mwanadamu, Mungu kaniondoe ndani. Na ikiwa ni ugonjwa tu ambao imewekwa, mimi nitagonjeka vile tena nifahamu. Na kweli kupitia kwa hayo niliendelea kumuomba Mungu, nikapata kuna mwenye alikuwa anapita tu, mimi sikuelewa alikuwa daktari ama nini. Akaniangalia na akaniambia, dada, umeenda kwa hospitali? Nikamwambia hospitali nimeenda sijafaulu. Akaniambia enda tu kwa chemist, nunue tu dawa ya kujipaka iwe kama ndio mafuta yako, utaona ukubadilika. Wakati nilienda nikanunua hiyo dawa, ilikuwa ya 60 bob, sikuweza kubadilika. Nikarudi tena wakanibadilishia ingine, ndio nikaanza kubadilika, ile maji ikakosa ikakauka, nikawa tu mzima. Na kuanzia mahali pale nikaanza kusema nitamtambua Mungu wangu, ndiye ambaye ameniletea hule, nikaweza kumjua, kwa sababu nimepitia kwa madaktari wote sijaweza kufanya nini, kufahamu. Lakini sasa huyu amefanya mpaka nimefahamu. Sitawacha huyu Mungu, nitampigania hadi wakati wangu wa mwisho. Najaribu kuambia watazamaji ambao wanaangalia kwa television na wale ambao wako nje ya kwamba huyu mtumishi ni mtumishi aliyepakwa mafuta, na kila mtu akiwa na imani ataweza kufanikiwa. Na kama hauna imani hakuna step ambayo utasonga. Ukichukua jukumu muamini Mungu, na Mungu atakutendea yote ambayo yatakuwa yanakusumbua. Kwa hiyo tu.
Mimi kwa majina naitwa Sylvia Kabeza.
Kidogo tu kwa mdomo.
Naitwa Sylvia Kabeza kutoka Chavakali. Mimi nilikuwa mgonjwa sana, ugonjwa wa kichwa. Niliteseka miaka mingi kuanzia 1997. Kupitia kwa runinga, mimi sikuwa nalala kwa kitanda. Mimi nilikuwa nakesha tu kwa kiti nikiwatch TV ya mtumishi pastor wetu Kennedy Asheri. Wakati nilisikia anakuja Chango, na nilikuwa nimejipanga sasa ni kuandaa safari niende Kawangware. Sasa Mungu naye akamtumikia akaja hapa. Mimi naye nikachukua pikipiki nikasema sasa huu sitaenda Kawangware, lazima nimfikie, nimtafute mimi, yeye hata nitafuta. Sasa kupitia yale mazuri yake ndio nilitamani nimfikie na akaweze kunisaidia. Wakati nilifika hapa nilikuwa naungua mwili wote. Kichwa yangu ilikuwa inafaa niwe nakimbia barabara, nikienda nisirudi, nikienda nisirudi. Kichwa ilikuwa inawaka moto. Wakati nilikanyaga hapa, kusema ukweli watumishi wa Mungu, nilifika hapa na nikaweza kupata uponyaji. Wakati niliingia na akaniambia, dada kuja, nikapiga magoti pale, lazima nimlilie kwa sababu ameniokoa, amenisaidia. Mimi saizi ningekuwa nimekufa, nimewacha watoto wangu. Namrudishia shukurani kwa sababu nimemaliza pesa mingi, nimefika Eldoret, nimefika Nairobi, nimefika wapi. Sasa nilikuwa karibu niingie kwa uganga, lakini sikuwa nimefika kwa uganga. Uganga wangu wa mwisho nimefika kwa Pastor Asheri na ameweza kunitoa mbali mpaka saa hizi. Ninakula, ninakaa, naweza enda kwa shamba. Tangu niingie hapa Jumamosi na akanibariki na mafuta, namrudishia shukurani. Saa hizi naweza kukaa, hata nyumbani sijisikii kukaa huko. Ninaamka tu asubuhi, mimi niko hapa. Chenye namrudishia shukurani. Na langu ni kusema hivi, Nitatembea na Eden, Mungu anijaze nguvu, nisikaache hili kanisa, kwa sababu zile pesa ambazo nimetoa hospitali ni nyingi, hata zenye zimebaki nikaweze kumtolea Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeweza kubarikiwa, nasema ni asante kwa yale nimebarikiwa hapa. Na najaribu kuhimiza wengine wale ambao wako na shida, usijaribu kukimbia kwa waganga, jaribu kumtafuta Mungu. Ukisikia kuna mtumishi mahali, usife imani. Kuja na imani yako, utaweza kupokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninajivunia kwa sababu nilikuja nikiwa peke yangu, na sikukuja nikiwa mnyonge. Nilikuja nikasema wale ambao wanapona kwa runinga, mimi ni mmoja wa wale. Na kusema ukweli, nimekuwa mmoja wa wale. Saizi nilikuwa nimefika, wakati nilifika hapa, hasa mwili wangu ulikuwa umekuwa paralyzed huku. Wakati niliwekewa hiyo mafuta, saizi mimi naweza kukimbia mbio zingine, hata naweza toka hapa kwa mguu mpaka Kisumu na nirudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na imani utapona na utazidi kuishi na umtumie.
Nashukuru Mungu kwa maana amenilinda, sina chenye namulipa, lakini ananipea uhai. Ushuhuda wangu nilikuwa naona tu TV. Mi pastor na nini kila mara hata nikiwa niko tu kwa shamba, kitu inaniambia tuenda kwa TV. Huwa naangalia TV. Kuna siku I think ilikuwa mwezi wa 3 na alikuwa hapa. Kitu ikanitoa tu nyumbani, ikaniambia enda tu kwa hiyo kanisa uangalie Pastor Asheri. Nikakuja. Vile niliingia tu nikafika hapa, akaniita. Akaniambia, dada, kimbia nyumbani. Kimbia nyumbani uende ulete huyo mtoto mwenye umeacha wapi nyumbani. Huyo mtoto kuna wamemtupia vitu ya mdomo. Tena kitofu ilikuwa inatoa maji. Nilifanya hivyo, nikachukua hapa pikipiki, nikakimbia nyumbani, nikaleta mtoto. Na alikuwa amefunga mwaka mmoja sasa. Nikakimbia, nikaleta mtoto, akamwombea hapa kwa madhabahu. Hiyo siku mtoto nikatoka tu hapa nikafika nyumbani kuangalia hiyo kitofu yake ikakauka, imekauka kabisa. Hiyo maji yenye ilikuwa inatoka haitoki. Hiyo yenye ilikuwa kwa mdomo hakuna, na akakuwa hivyo na amepona, na amepona kabisa. Tena nilikuwa hapa hiyo Sunday ingine, akaombea tu watu hapa, mi nikakuwa kwa hiyo msafara yenye alikuwa anaombea watu. Nikaenda nyumbani, sikukuwa na kitu, sikuwa hata na ndururu. Hasa nilikuwa najiuliza tu maswali nikienda nyumbani. Na alikuwa amesema ukienda nyumbani upate baraka nyumbani. Nilifika tu kwa boma naingia tu hivi, niliona maajabu. Mungu alinifanyia maneno maajabu. Nikaenda tu kwa nyumba nikapiga magoti nikasema, Mungu, huyo pastor Mungu ampe nguvu aendelee kusaidia tu wanyonge, kama hata wewe mwenyewe ndio unajua tu chenye utampea. Hiyo kibawa yake ni ya nguvu kabisa. Hata jana pila walikuwa wakitembea kwa maboma, nikaona wakaingia kwa nyumba. Nilikuwa na furaha ingine mpaka nikasema leo Mungu amefungua njia zangu. Hata mtoto leo akaniambia, mama, macho inaona. Mtoto aliamka jana akaniambia, mama, mi sioni kitu na ninaenda kwa mtihani. Nikamwambia, mama, kijana yangu utapona. Maombi imepita hapa kwa boma, utapona. Asubuhi ameamuka anasema, mama, macho inaona, naenda shuleni. Na hiyo maombi tena naomba tu iendelee hivyo, mtoto wangu atafanya mtihani na ata